Tunarudi pale pale, inategemea na mwalimu nini anataka, na kwa maelezo ambayo niliyasikia pia kutoka kwa Morocco ambayo hapa hatujabahatika kuwa nayo ni kwamba yeye ameonekana kwenye mechi hizi mbili ambazo tunakuja kuzikabili hapa karibuni ana prefer zaidi experience.
Okay.
Na probably ndio maana hata watu kama kina Pipino walikuwa wanauliziwa na hawakuhusishwa tena mara baada ya kuwa kwenye kikosi cha CHAN. Ukitizama ni kama vile mwalimu ana opt zaidi kwenda na watu ambao wana ile exposure, labda experience zaidi hata kwenye maeneo mengine mengine hayo. Lakini mimi binafsi nimeridhishwa na selection. Nafikiri iko okay, imezingatia balance. Nikitizama kwenye maeneo yote, licha ya kwamba ni kikosi cha wachezaji 23, lakini kila position kuanzia goalkeeper mpaka namba 11 unapata wachezaji wawili wawili kwenye kila eneo, na unapata ziada ya viraka ambao pia wanaweza kucover in kama kutatokea dharura kwenye upungufu wa baadhi ya maeneo. Wapo wachezaji ambao wanaweza kucover, lakini pia ukitizama kuna wachezaji ambao pia wanakuwa na play style tofauti hasa kwenye kiungo. Binafsi nimependa jumuisho la Yahya Zayd, anakwenda kukupa kitu tofauti na kile ambacho ungekipata kutoka kwa wale viungo wengine. Na nafikiri kwenye kesi ya Kevin John na hata baadhi ya watu ambao wameachwa, nafikiri kama ingekuwa labda kwenye eneo la mbele unapata kitu tofauti kutoka kwa Kevin ambacho labda kiufundi huwezi kukipata kutoka kwa baadhi ya mawinga wengine ama washambuliaji, nafikiri ulazima wa yeye kuwa kwenye sehemu ya kikosi ungeweza kuwepo. Yani ni kama ambavyo kuna kipindi Msuva alikuwa na mgogoro na klabu yake ya Wydad, lakini bado aliendelea kuitwa kwenye national team. Ni kwa sababu ni mchezaji ambaye unajua ana impact. Yani kama unajua mchezaji ana impact au anaweza kukupa kitu ambacho wachezaji wengine hawawezi kukupa kwenye position anayocheza, hata kama game time yake inaweza kawa limited kwenye klabu yake, kuna umuhimu wa kumuita huyu mchezaji kwa sababu unajua anakupa flexibility. Kuna baadhi ya mechi utahitaji kuzi approach katika nguvu ya yule mchezaji, na kwa kuwa huna wengi wenye sifa ile, unajikuta una ulazima wa kumuhusisha. Lakini nafikiri kwa kesi ya Kevin bado kuna wachezaji wengi ambao wanaweza kufanya probably kile ambacho anakifanya, hawana utofauti mkubwa kama alivyobainisha Nasri, hata kwenye impact mwisho wa siku kwenye kile ambacho wanaweza kukifanya pale mbele ya sura ya lango la mpinzani. Kwa hiyo nafikiri kwa kesi ya Yahya Zayd mimi ndo nimeridhishwa na inclusion yake, na ningependa kuona wachezaji wenye kariba ile kuwa sehemu ya mara kwa mara ya viungo. Kuwatumia au kutokuwatumia ni issue nyingine, lakini inclusion yao inakupa flexibility kwenye baadhi ya mechi ambazo utakwenda kuzikabili.